Wazazi na walezi jijini Tanga wametakiwa kuandikisha watoto wao katika shule za awali na msingi, kwani zoezi hilo la uandikishaji linatarajiwa kufikia mwisho tarehe 30 mwezi huu wa 12. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Tanga Mheshimiwa Alhaji Shalo amesema.
Ikumbukwe kwamba tunamaliza mwaka wa 2022 na tunategemea kuanza mwaka wa 2023, na kwa mujibu wa mitaala yetu ya elimu, kila unapoanza mwaka mpya tunaanza madarasa ya awali na madarasa ya kwanza ya msingi. Na siku zote ama siku za nyuma watoto walikuwa wakiandikishwa kuanzia mwezi wa Desemba mpaka mwezi wa tatu. Lakini mwaka huu serikali imekuja na mabadiliko kwamba watoto wote wataandikishwa katika mwezi wa Desemba na Januari shule zitafunguliwa na watoto itakuwa ni suala la kusoma, sio suala la uandikishaji. Sasa naomba nichukue fursa hii kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari na vyombo vyote vya habari kwamba kuwaomba na kuwasihi wazazi na walezi wa jiji hili la Tanga na maeneo mengine yote ya Tanga kwamba uandikishaji wa watoto katika madarasa yetu ya awali utamalizika tarehe 30 Desemba mwaka huu. Lakini pia uandikishaji wa watoto wetu wa darasa la kwanza utamalizika rasmi tarehe 30 mwezi huu. Sasa niwaombe shime wazazi wote kwa watoto wote wa kike na wa kiume, wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu, mwisho ni tarehe 30 mwezi huu, na shule ziko wazi, walimu wapo. Walimu, watu wanasema shule zimefungwa, walimu hawapo. Walimu wote wapo shule, walimu wakuu wote wapo shule kwa ajili ya shughuli za shule zinaendelea na shughuli za uandikishaji zinaendelea. Kwa hiyo ni wasihi wazazi, walezi, mupeleke taarifa za uandikishaji kwa watoto wenu katika shule zetu zote 81 katika halmashauri ya jiji la Tanga. Na uandikishaji elimu ya Tanzania kwa sasa hivi ni bure, ni elimu bila ada. Hakuna ada, hakuna tozo ya aina yoyote. Kwa madarasa ya awali hakuna ada, hakuna tozo. Kwa madarasa ya msingi hakuna ada, hakuna tozo, hakuna chochote. Elimu ni bila ada.
Na hapa mstahiki meya anatoa takwimu za wanafunzi walioandikishwa hadi sasa pamoja na suala la lishe.
Kwa elimu ya darasa la kwanza tulitegemea na tulitarajia tuandikishe watoto 9,300 au 9,400, lakini mpaka sasa tumeandikisha watoto 5,800. Maana yake tumeandikisha asilimia 62 tu ya watoto. Zaidi ya asilimia 38 hatujaandikisha watoto. Kwa hiyo tunaomba wazazi, wito huu muupokee na kwa haraka na kwa siku hizi chache zilizobaki mukapeleke watoto, mukapeleke data ama taarifa za watoto ili tuweze kuandikisha kwa maslahi mapana ya watoto wetu, kwa maslahi mapana ya mji wetu na kwa maslahi mapana ya jamii ya watu wa Tanga. Elimu ili iwe bora lazima iende na swala zima la lishe, na hususan kwa watoto wetu wa madarasa haya ya awali na madarasa haya ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Watoto hawa hawana uwezo wa kuvumilia kukaa bila kula. Kwa hiyo niwaombe wazazi kupitia kamati zao za shule na kupitia kamati zao za maendeleo za kata na za mitaa wajitolee kuchangia lishe kama vile wanavyochangia madaftari, wanavyochangia viatu, wanavyochangia mabegi na uniform. Kwa hiyo na suala la lishe pia wanatakiwa wachangie, kwa sababu ni suala linalomhusu mtoto moja kwa moja. Na elimu bora itapatikana mtoto atakapokuwa ameshiba vizuri, ili aweze kukaa shuleni vizuri na aweze kupokea masomo vizuri. Lakini pia hii itatusaidia watoto kuwajengea uwezo wa kupokea elimu, kwa sababu mtoto bila chakula unadumaza akili yake na ubongo wake unadumaa kwa kukosa lishe. Lakini pia kutokana na kukosa chakula tuna influence ama tutakuwa tunasababisha watoto wetu waishie njiani na kufanya utoro. Sasa niombe wazazi na hili nalo mlichukulie kwa kipaumbele.
Juma Mngano, Mwambela Online TV, we represent you.